Kuna ushindani mkubwa ambao unahisiwa kuwepo kwa baby mamas wa Diamond Platnumz. Unaposema baby mamas ni wale ambao wamezaa na Diamond Platnumz, wale wanawake ambao wamempatia Diamond Platnumz zawadi ya watoto, ikiwemo Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha. Wanawake hawa watatu wamekuwa ni kama kwenye mashindano fulani hivi, ili hata leo hii ikafikia Diamond akageuka nyuma na kusema kwamba nahitaji kurudiana na mmoja wa maex zangu ama baby mama zangu, basi kuwepo na ushawishi, na ndio maana kila mmoja anajitahidi bado kujiweka smart, no matter nimeachwa na mtu ambaye pengine alikuwa na pesa na watu wengine wakafikiria kwamba bila yeye mimi siwezi kusurvive, basi let me move, yani ngoja kwanza nionyeshe kile kitu ambacho ninacho na nisififie, niendelee kunawiri na kadhalika. Na ndio maana tumemuona naye Tanasha bana, nowadays si haba, umbo lake si lile ambalo tulikuwa tukilifahamu alivyokuwa na Diamond Platnumz, huku wengine wakaanza kusema kwamba huyu kwa kuwa na urafiki na Hamisa Mobetto basi ameshauriwa hivyo ili awe na muonekano fulani hivi amazing. Na tangu kweli hata Tanasha Donna aweze kufanya surgery ama ongeze baadhi ya vitu na kwenye mwili wake, amekuwa ni mcharo ama amekuwa anapendeza kweli kweli, na hata nguo pia zinakuwa zinamkaa. Sasa hali hiyo imepelekea hadi mashabiki wa hawa watu, yani zile timu Zari, timu Tanasha, timu Hamisa Mobetto kuwa kama kwenye mgongano fulani hivi ama kuwa kama kwenye marumbano fulani hivi ya hoja. Na sasa hivi ni kama kuna vita fulani imetokea kati ya timu Tanasha na timu Zari kupitia kwenye akaunti ama kwenye Instagram page yake Tanasha, mara tu baada ya kuposti picha fulani hivi, akuweka posti zake zina slide kama ngapi hivi, alafu amekuwa ni mtu fulani hivi akivaa nguo fulani ya kubana, basi ni lazima apige picha akionyesha sehemu zote, yani position position, kama ni mbele, kama ni nyuma, kama ni vipi. Kwa unaweza kuona vizuri umbo lake. Sasa ameweza kupiga hizo picha then akaweka hapo. Kwenye picha namba 2 ndo imezua gumzo zaidi kwa sababu imeonyesha namna ambavyo alivyoumbika. Yes, imeonyesha namna ambavyo surgery ilivyomkaa. Sasa timu Zari, jamani jamani, wakaja hapa, wakaja kucomment hapa na timu Tanasha wakaja nao pia wakaanza ku comment pia ama wakaanza majibizano yao, kwa maana kwamba kuna huyu timu Tanasha ambaye amekuja hapa akazungumza kitu chake, kwa maana kwamba anasema kwamba ni huyu Tanasha Donna nowadays anamtia wazimu kule Zari, kwa maana kwamba Zari anapoona huku Tanasha anazidi kuja juu, basi na yeye kule kichwa kinakuwa kinamuuma na kujifikiria kwamba hivi huyu mtoto mdogo mimi ananitakia nini? Sababu ni lazima tu jisikie vibaya, hata kama wote mnajua kabisa kwamba si wapenzi wa Diamond, lakini unajua Zari ni mtu ambaye ana kipaumbele zaidi pale. Sasa ukiona tu mwenzako pande mwingine huku ameanza kuwa hivi, basi na huku kichwa kinakuuma kweli. Kwamba huyo unaona mbona kama sasa anataka kumtamanisha yule tena. Kwa hiyo kuna vitu tu ambavyo automatically sisi wadada huwa tunavyo, na ndivyo ambavyo inatokea. Huenda mtu amefanya tu kwa ajili yake binafsi, kwa urembo wake, na hivyo mtu ukiwa msanii basi unatakiwa pia uwe na muonekano wa kisanii. Na ndio maana pengine Tanasha Donna hakupenda vile ambavyo alivyokuwa, akaamua kujiongeza zaidi ili awe na mvuto na kadhalika, na ni kweli amekuwa anashawishi watu wengi sana kumtazama kwa sasa hivi. Huyu hapa ni timu Tanasha bila shaka aliandika kwamba huyu atamtia wazimu tukinao, picha namba 2. Picha namba 2 ndio hiyo ambayo imemuonyesha Tanasha Donna akiwa hivyo yani. Kwa hiyo anasema kwamba atamtia wazimu bitukinao yule Zari kule anatiwa wazimu na Tanasha, kwa maana kwamba Tanasha anavyokuja juu na umbo lake nini. Team Tanasha, I mean Team Zari wakampokea huku, wakamwambia we naye kivipi, naye analo lake, yani kwa maana kwamba naye pia analo lake. Yani atamtia wazimu vipi, ikiwemo vile vile Zari naye si haba ni mashallah. Huyu timu Tanasha akaja akamwambia lake limekaa kama mtungi.
Yani kwamba hilo la Zari limekaa kama mtungi, sasa sijui la Tanasha limekaa kama nini. So unaona kabisa huu ni ushindani. Na Zari mara nyingi sana naye amekuwa akijiposti ama amekuwa akiposti picha zake vile vile, naye akijaribu kuonyesha sehemu zote, yani akijaribu kuonyesha namna ambavyo surgery imemkaa ama namna ambavyo ameumbika. Na mara nyingi sana watu huwa wanadiscuss umbo lake. Juzi kati tu hapa pia nilipita kule watu wakaanza kusema jamani, kweli hiki si kigodoro ila ni surgery, kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wanasema kwamba Zari anavaa kigodoro. Sasa kigodoro, kuna baadhi ya nguo ambazo ukizivaa zinakuumbua. Kuna siku Zari alivaa nguo transparent sana. Alivaa nguo transparent inayoonekana hadi nguo ya ndani. Sasa kama ni kigodoro, unajua kigodoro inakuwa kama mfumo wa tight fulani hivi. Yes, sasa ukivaa ni lazima kionekane, vaa vibaya. Ila kama ni surgery ambayo ni kwamba ni kama operation fulani umefanyiwa, basi inakuwa ni kama wewe tu hivyo mwenyewe. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wanasema kwamba la Zari limekaa kama mtungi. Jamani, hivi shepu ya mtungi ikoje? Watu wanasema kwamba Zari imekaa kama mtungi. Mwingine akamwambia huyu acha makasiriko, anamwambia aache makasiriko juu ya nani? Juu ya Tanasha. Huyu akaja akamwambia sema nashangaa amtie wazimu kivipi? Kwanza lake la mkopo hadi leo anadaiwa. Yani kwamba anazungumzia kwamba yani amtie wazimu Bituki nao kivipi, kwa sababu huyu Tanasha lakini ni la mkopo, unajua kwamba linadaiwa. Unafahamu ile kesi ambayo ilikuwa hapo kipindi kile, watu wakawa wanasema Tanasha Donna amefanya surgery, makubaliano ilikuwa kwamba akimaliza surgery kikaa fiti basi yeye asilipe chochote, badala yake aweze kuwa kama ambassador wao, aweze kutangaza biashara, aweze kutangaza ile kampuni ambayo ilimfanyia surgery, lakini alienda against. Ndio kitu ambacho pia tulikutana nayo, ni kesi ambayo pia tulikutana nayo hadi kwa Wema Sepetu. Comment zinaendelea. Huyu hapa alikuja akacomment huku, mwingine alikuja huku akacomment akasema kwamba ni riba tutawawekea kabisa, ila letu limekaa vizuri, sio lenu kama kichuguu. Akaendelea kusema huyu huyu ambaye amesema kwamba la Zari imekaa kama mtungi, huku anakuja tena anasema kwamba hata kama anadaiwa ni riba tutawawekea kabisa, ila anakuambia la Tanasha, yani lao la Tanasha limekaa vizuri mno, sio la Zari ambalo limekaa kama kichuguu. Kwa hiyo la Zari limeonekana kuwa kama kichuguu na vile vile limeonekana kuwa kama mtungi. Hizo zote ni competition za mashabiki. Kuna timu Zari hapa na timu Tanasha, kila mmoja inajaribu kupigania upande wake kwamba yupi na yupi ambaye amekaa sawa kwenye mabadiliko ya mwili wake ambayo ameyafanya. Wanasema kwamba ya nini sasa Katanasha karembo bana. Kwa hiyo yeye amesema kwamba Tanasha ni mrembo. Huyu anasema kwamba ila sio la mkopo, hadaiwi na mtu, hili limekaa kama zoleo. Jamani, huyu anasema sasa limekaa kama zoleo hili la Tanasha. Sasa Boss Lady anatiwa wazimu na luxury cars, sio makalio ya kukopa. Hiyo mnaaibishwa hadi mtandaoni. Hebu kapambaneni na Zuchu huko anaye issue ya dream. Hasira zenu kwa Zuchu mnataka kummalizia Boss Lady. Nyo, kalipeni deni kwanza. Kwa hiyo hapa huyu anasema kwamba bora kalio la deni liko vizuri, lingekaa hovyo kama la Tukinao ndio tusingelipa kabisa. Sasa mtu utoe keshi alafu uumbwe kwa mfano wa shetani jamani. Kwa anasema kwamba la Zari limekaa vizuri, la Tukinao limekaa vibaya. Kwa hizi zote hizi ni timu Tanasha pamoja na timu Zari. Kuna sehemu nyingine nimeona huyu mwingine anajiita Z Nation, bila shaka ni Zari, akamwambia kwamba anajibinua huyu Tanasha Donna, yani anajibinua, kujibinua learning from nini sijui hapa. Huyu timu Tanasha akamjibu akamwambia you can jibinua as well, yani kwamba unaweza nawe kujibinua vile vile. Tatizo liko wapi? Akamwambia ni wivu, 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 wivu. Na si salama kwa afya yako. Kwa unaona namna ambavyo mambo yanavyoendelea. Kwa hiyo Mambo ni mengi kweli kweli. Mara baada ya kufanya hiyo surgery, wengi sana wakafikiria kwamba wanafanya hayo yote mradi kuendelea kumdatisha Diamond ama ni vipi, lakini sasa hivi unaona kabisa kwamba hata team nao wanaangalia, je, which is which, na wanakipambania kile chao, kwa sababu kwa vyovyote vile mtu ambaye ni team Tanasha hawezi vile vile akawa team Zari, ama hawezi akawa, yani lovers wa Tanasha hawezi kuwa lovers wa Zari. Yani mtu ambaye anampenda Tanasha moja kwa moja atakuwa ni hater wa Zari, na yule ambaye anampenda Hamisa Mobetto moja kwa moja atakuwa hater wa Zari. Kwa mambo ndivyo yalivyo haya. Mashabiki na utimu umekuwa mkubwa kweli kweli. Itafikia siku watu watapigana ngumi, na ni kweli hii slide number 2, picha namba 2 kweli kabisa lazima watu waidiscuss. Wanasema kwamba Tanasha amekaa vizuri, shepu lake, umbo lake, kalio lake limekaa vizuri kuliko la Zari. Anasema kwamba lipo kama mtungi, lakini pia lipo kama kichuguu. Kwa hiyo yeye Tanasha anamtia wazimu zaidi Zari huko alipo, anatamani hata ardhi ipasuke aingie ndani alivyomuona Tanasha namna ambavyo anaendelea kuja juu. Achilia comment yako niambie wewe kwa mtazamo wako jinsi unavyomuona Hamisa, I mean, jinsi unavyomuona Zari na jinsi unavyomuona Tanasha. Nani ambaye yuko vizuri kimtazamo mara tu baada ya hizo surgery ambazo amezifanya? Ni yupi ambaye anashawishika kumtazama ama wewe kuendelea kumtazama zaidi kutokana na umbo lake I mean. Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.